Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, Simba yaanza safari ya kurejea Tanzania baada ya kumaliza kambi ya mazoezi nchini Uturuki. Azam FC kupimana ubavu na Bandari FC Jumamosi Agosti 5. Klopp akataa Liverpool kuhusishwa na Kylian Mbappe. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Nami mwana michezo wako naitwa Juma Idi. Kama kawaida tunakwenda kujuzana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima hii leo. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo kikosi cha Simba Sports kimeondoka leo nchini Uturuki baada ya kumaliza kambi ya wiki 3 kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 2023-2024 wa mashindano mbalimbali. Safari ya Simba inaanzia katika jiji la Ankara, Istanbul, Maskati, kisha wataingia jijini Dar es Salaam. Simba ilicheza mechi 3 za kirafiki ambapo moja wakishinda, nyingine wakisare na mechi moja wakipoteza. Awali kabla ya safari, wachezaji 9 ambao hawakufanyiwa vipimo vya afya jijini Dar es Salaam wamefanyiwa vipimo hivyo katika hospitali ya Medical Park Göztepe huko nchini Uturuki. Na hii ni wiki ya Simba Day, kikosi kinarejea, mambo yote ni pale Taifa kwa Mkapa Jumamosi Agosti 6 dhidi ya Power Dynamo kutoka kule nchini Zambia. Kwingineko, klabu ya Azam FC inatarajiwa kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ya Bandari FC kutoka nchini Kenya Jumamosi Agosti 5 katika uwanja wa Azam Complex ambao upo kidogo nje ya jiji la Dar es Salaam. Azam FC wanaendelea na mazoezi ya mwisho kuelekea katika michuano ya Ngao ya Jamii ambayo itafanyika Tanga wiki ijayo wakichuana na Yanga. Azam FC ilirejea wiki iliyopita baada ya kupiga kambi ya wiki 3 nchini Tunisia kwa ajili ya kujiandaa katika msimu mpya wa mashindano 2022, 2023, 2024. Tuelekee kimataifa moja kwa moja. Jurgen Klopp, kocha Liverpool, ametupilia mbali wazo la Liverpool kumsajili Kylian Mbappe katika majira haya ya kiangazi, ambapo klabu hiyo ya kule Merseyside ilikuwa imetajwa kuwa huenda ikampokea Mbappe kwa mkopo, huku Paris Saint-Germain ama PSG na mshambuliaji huyo wakiwa wa Kifaransa wakitafuta suluhu ya mwaka wa mwisho wa mkataba wake kabla ya kuweza kumwachia, ambapo Klopp amesema ni mchezaji mzuri lakini fedha ya kuwa naye ni kubwa, hivyo wasingeweza kufanya kitu kama hicho. Lakini kama kuna mtu ndani ya klabu anataka kujilipua kumleta Mbappe, basi kwake yeye itakuwa ni kitu cha surprise, kwa sababu katika miaka 8 ambayo ameishi katika klabu hiyo hajawahi kufanya dili kubwa kama la Mbappe. Wakati huo huo, klabu ya Liverpool wamemteua beki Virgil van Dijk kama nahodha wa klabu hiyo na Trent Alexander-Arnold akiwa msaidizi wake kufuatia kuachana na kiungo Jordan Henderson pamoja na James Milner ambao wameondoka ndani ya klabu hiyo. Tuelekee katika taarifa nyingine. Rasmus Hojlund anatarajiwa kuwasili nchini Uingereza muda wote kuanzia hii leo kabla ya kufanyiwa vipimo vya afya vya kujiunga na klabu ya Manchester United. Mshambuliaji huyo wa Atalanta atasaini mkataba wa miaka 5 na chaguo la miezi 12 zaidi ndani ya mkataba huo. Mkataba wa Hojlund una thamani ya awali ya paundi 64 milioni pamoja na paundi milioni 8 katika nyongeza zinazohusiana na performance yake itakapokuwa nzuri. Atalanta iliingia katika mazungumzo ya kutaka hakikisho la kulipwa paundi milioni 77. Je, Hojlund anaweza kusaini Manchester United? Basi tusubiri ndani ya masaa 24 yajayo. Na katika taarifa ya mwisho inahusiana na michuano ya kombe la dunia la wanawake ambapo mabingwa watetezi Marekani walipata hofu kubwa sana dhidi ya Wareno walioshiriki kwa mara ya kwanza kombe la dunia la wanawake kabla ya kutinga katika hatua 16 bora, mchezo ambao uliisha kwa sare. Marekani bado hawajafua dafu katika michuano hiyo ya mwaka huu baada ya kubanwa pia na Uholanzi katika mechi yao ya kwanza. Pia waliambulia sare nyingine mbaya iliyozua maswali kuhusu matumaini ya kutoa ubingwa michuano hiyo kwa mara tatu mfululizo. Ureno ambao wangesababisha usumbufu mkubwa katika historia ya mashindano kama wangeshinda mechi hiyo, waligongesha mwamba langoni kwa Marekani kupitia kwa mwanadada Ana Kapeta katika dakika ya 91. Hiyo ni michuano ya kombe ya dunia ambayo inaendelea kule katika nchi za New Zealand pamoja na Australia. Mtazamaji wa PMTV, tamati ya PM Sports News, video yetu hii leo hii hapa, kisha tunakuja kuagana.
Yes, nafikiri umeburudika kabisa na video hiyo. Kama kawaida tunakupa zile video za kukuweza kukuacha ukiwa hoi baada ya mimi na wewe kuwa katika mchaka mchaka wa kimichezo. Tuna refresh akili sasa kwa kutazama video kama hiyo, tunatuliza moyo ama tunapoa na kubwagilia moyo kupitia video zetu kama hizo. Mtazamaji pia unaweza kutufollow na kucomment taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani na mambo mengine yote katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram @PMTVTZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila, unanipata pale na kutupia taarifa nyingi sana za kimichezo. Sasa hivi ni kipindi cha usajili, tuna mambo mengi sana kuhusiana na usajili. Nani anakwenda wapi, huyu anakwenda huko, nani anaachwa. Usikose kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTV TZ. Kama mara kwa kwanza umeingia katika channel yetu hii leo, usitoke bila kusubscribe. Channel yetu hapo chini una subscribe ili uwe wa kwanza katika kufuatilia vipindi vyetu vya kimichezo pamoja na burudani na mambo mengine mengi sana ya ambayo tunakupandishia kila wakati, kila kukicha na kila time. Basi mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu. Kwa heri.